Kukaribisha kwenye Love Life Academy, na leo Mungu amenipa neema ya kukufundisha. Leo tuna topic inasema, kamwe usirudie ex wa hivi ni sumu kwako. Ex mwenye tabia hizi 9 ni sumu, na wadada wengi na wakaka wengi wamekuwa ni watu ambao hawaelewi, hawafahamu, wanatembea gizani na maisha yao ya mahusiano ya kwanza juu ya watu hao baada ya kurudia nao yamekuwa ni hatari zaidi kuliko mwanzo. Sasa mtu wa hivi usirudiane naye, ni bora ufe ukiwa single au uchelewe kuoa au kuolewa kuliko kurudia kila ambacho umeshakikanyaga, yani matope ya njiani. Cha kwanza, hajaoa au hajaoana na wewe au haujaolewa kwake, ila alikuacha na kukupuuza, ila sasa anavutiwa na wewe si kwa ndoa bali kwa mahusiano tu ya kawaida. Ila maana huyo bado anahitaji kuzidi kukuchezea, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, au anataka azidi kukuibia, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke. Lakini cha pili, hajaweka wazi na haeleweki juu ya swala la ndoa, huyo bado ila maana hajajipanga. Ukiwa na mahusiano na mtu ambaye hajajipanga na hajawa wazi kwa ajili ya ndoa, ni lini, muda gani, saa ngapi, wakati gani, huyo bado unacheza kamari na unabeti. Cha tatu, anakwepa kwepa kwenye swala la kujitoa kwako 100%. Hayuko tayari kujitoa kwa ajili ya ndoa, hayuko tayari kujitoa kwa ajili ya mwingie kwenye mahusiano ya ndoa, yuko anakwepa kwepa. Ataleta visingizio hivi, atazungumza hivi, atakupa ahadi hewa, atakwambia nikinunua hiki au nikifanya hiki au nikishamaliza hiki, lakini mnapokaribia ndo anaanza kukwepa, ndo anakuwa hapatikani. Lakini ikionekana umekuwa na mashaka na unamkimbilia, basi anaweza ajitulize, kwa sababu anahitaji zinaa na wewe na anajua sasa utamvumilia, atazidi kutumia, na majira yakishafika atakukwepa na ataenda kuoa au kuolewa kwa mtu mwingine. Kitu hicho usipokuwa makini, dada, kaka, utazidi kuwa ni chombo cha starehe, utazidi kuwa ni chombo cha kutumiwa na kukanyagiwa na kuachwa. Nne, mawasiliano hayapo na bado ni hafifu, lakini bado unampigania. Mawasiliano ndo uti wa mgongo wa ndoa au wa mahusiano ambayo yataleta ndoa. Mahusiano yakiwa hafifu, hakuna maelewano. Wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi wanasababisha vita, wanasababisha kutoelewana, wanasababisha kutopatana. Ni pamoja na vikwazo, lawama, kutowasiliana vizuri, kutoweka wazi mambo yako. Lakini pia tano ni maisha yenu ya kiroho ni tofauti, na mna mitazamo tofauti, mna imani tofauti, mna matarajio tofauti. Hayo mahusiano bora usiingie tena. Lakini sita, anahitaji au anakuhitaji kimwili au kimaslahi, ila sio ndoa. Linapohitaji swala la kumsapoti labda fedha, ndo anakutafuta. Ukimwambia swala la ndoa hayuko tayari. Akihitaji swala labda la zinaa, anahitaji umsapoti, lakini ukimwambia maswala ya ndoa hayuko tayari. Huyo ni kucheza kamari na kupoteza muda. Usichukulie swala la kusema nimezoeana na mtu. Kuzoeana na mtu asiye na malengo na wewe ni sawa na kupanda gari ambalo ni bovu na unategemea kufika unakoelekea, au umepanda gari uko njia panda na haujui upite njia gani. Hayo yote yataleta majanga makubwa kwenye maisha yako. Lakini pia namba 7, hana hofu na Mungu. Mtu yeyote au mwanadamu yeyote asiye na hofu na Mungu hatakuonea huruma, hatakuwa na upendo wa dhati, lakini pia hatakuongoza katika njia ambayo itakuwa na furaha. Wengi hatuhitaji kumtanguliza Mungu, ndio maana maisha yetu ya mahusiano ni majanga na hayaeleweki. Lakini 8, amerudi, au unashangaa amerudi au huwa anarudi na kupotea mara kwa mara. Huyo mtu si sahihi, maana yeye kazi yake ni kukuchezea kama mpira, anakuja, anachota, anaondoka. Unakuwa ni kisima cha mtaa, unakuwa ni kisima cha kijiji, unakuwa ni kisima cha taifa. Kila mwanadamu anakuja, anapokea, anaondoka. Lakini 9 na mwisho, anakuhitaji sana, ila kwa ajili ya tendo la ndoa au kwa ajili ya zinaa. Mkishamaliza kila mmoja kivyake na anakupuuza. Akihitaji anakutafuta. Hayo ni mambo ambayo usipokuwa makini utazidi kuwa mpira wa kijiji, utazidi kuwa ni kisima cha kijiji, utazidi kuchezewa Na ndoa utaisikilizia kwenye vyombo vya habari. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.